Na mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Mario apewa hela za bure, Jux apewa hela za bure, Dimbo zipa za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asefa nasi fanya kazi asile.
Asile.
Ni kwenye down hiyo. Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwona mtu mbaya. Utamwona.
Yes bana, umetoka kuitazama hiyo video hapo kwa siku hii ya leo. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa burudani, lakini pia kama ni mfuatiliaji wa mitandao mbalimbali ya kijamii, siku hii ya leo ni kama kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, especially kwenye ulimwengu wa burudani, kama sio burudani, ni kama umechangamka sana. Hii ni imechangamka kwa sababu ya, of course tunajua Diamond ni moja kati ya watu ambao au ni wasanii wachache ambao wamejiingiza kwenye masuala ya siasa akiwa katika chama tawala, yani chama cha CCM, ambapo sasa hivi tunafahamu wanaendelea na kampeni zao. Sasa wakati wakiwa wanaendelea na kampeni zao, umemsikia hapo bana mshikaji alichokizungumza. Diamond mwenyewe amezungumza akasema kwamba vijana tufanye kazi, tuache kulalamika, kwani maisha yanahitaji watu tufanye kazi ndio tupate kitu cha kula. Sasa baada ya mshikaji kuzungumza hayo ambayo nimekuambia hapo, lakini pia nimekufahamisha hapa vizuri kabisa bana, kuna mashabiki zake wengi zaidi ambao wamekuja kwenye comment, lakini pia wamekuja kucomment mambo ambayo of course Diamond mwenyewe akiyasikiliza au akiyaona anaweza akaachana hata na masuala ya siasa, kwani watu wengi sana wamekuja kumtukana, lakini watu wengi wamekuja kuzungumza vitu ambavyo pengine hata mshikaji Diamond pengine alikuwa tarajii kuviona au alikuwa anaonaje. Kwa mkumbuka hapo ndani alikuwepo Ommy Dimpoz, yuko pia Diamond mwenyewe ambaye ndo ana drive gari ya Ommy Dimpoz, yuko pia Mario pamoja na mtu mzima African Boy, namzungumzia Juma Jux ambao walikuwa wanaendelea zao kwenye misele ya hapa na pale. Lakini bana, especially mambo ambayo nimekwambia hapo yameibua mambo mengi sana, na kila mmoja amezungumza kwa upande wake, wengi wakiwa wanamtukana, wengi wakiwa wanamkashifu vibaya sana Diamond kulingana na hicho ambacho amekizungumza. Lakini sio yeye tu, wengine pia wamemtukana pia kina Ommy Dimpoz pamoja na watu mbalimbali wakiwa wanachukizwa na hawafurahishwi kabisa na kile ambacho wameweza kukifanya, especially kuweza kusapoti kile ambacho kinaendelea hapa nchini. Utakumbuka pia wengi wamemwambia kwamba wewe ni kwa sababu unakula na kunywa haujui maisha ambayo watu wengine wanapitia. Kwa upande wako wewe unaweza ukamshauri nini au ukashauri nini watu ambao ni vioo vya jamii? Je, waachane na siasa au siasa ni sehemu ya maisha? Acha maoni yako, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV.
Kusubscribe, kulike na kushare na kucomment BM Mbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele. Asante.